Baada ya kumalizika rihla kama hiyo, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam sasa tukimalizia akawa anarudi sasa kutoka katika safari hiyo. Fa baada hadhihi almushahadat aada an-nabiy alayhi salatu wasalam ila Makkah, akarudi Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akarudi mpaka Makkah. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ikawa moyo wake sasa waenda mbio, moyo wake una hamu, una ghamu na una huzuni. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua haya niliyoyaona mimi ni lazima niyaseme, lakini maal asaf nina imani kwamba nikiyasema haya hayatokubaliwa, haya hatafanya nini, hayatopokelewa. Basi Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akawa na hamu na akawa na huzuni. Akawa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amekaa akiwa anafikiria, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ajaib zake na ana miujiza yake. Na sengine wewe mwenye inadi na wewe ambao kwamba ni mpinzani, ndio wewe Mwenyezi Mungu atakutumilia akupeleke kwa maslahi ya yale ambayo kwamba wewe wayafanyia inadi. Wakati Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amekaa anafikiria mimi nitaanza wapi, mara Abu Jahal ndio huyo hapo amesimama mbele. Ehe, ya Muhammad, mbona umekaa wafikiria? Bwana Mtume alayhi salatu wasalam pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ilhamu, akaambia ya Amr, alikuwa akiitwa Abul Hakam, lakini Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alimpa Abu Jahal. Manake alivyokuwa akifanya yeye taban ilikuwa ni ujahili, kwa sababu mwenye hikma anajua kizuri na anajua kibaya, lakini Abu Jahal alikuwa hajui kizuri na kibaya, isipokuwa jina lake alikuwa akiitwa Amr bin Hisham. Akamwambia ya Amr, mimi leo nimekwenda kutoka Maka mpaka nimeenda wapi? Nimeenda Baitul Maqdis. Abu Jahal akaona raha sana, akasema sasa hii ndio nafasi ya kufanya nini? Ya kupata kumtoa huyu mtu na kufahamisha watu kwamba huyu jamaa anafanya nini? Anazungumza urongo. Endelea. Akamwambia mbali na hayo, hiyo ni safari ya dunia, lakini vile vile kutoka Baitul Maqdis mimi nilikwenda wapi? Nimekwenda mbinguni mpaka mbingu ya saba. Na nimekwenda huko na nimekwenda kuona pepo, nimekwenda kuona moto, nimeenda kuona akhbarul awwalina wal akhirina, nimekwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimezungumza naye na nimefaradhishiwa swala tano. Kwa ufupi, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam rihlatul Isra wal Mi'raj yote akampa Abu Jahal mwanzo mpaka mwisho. Sasa Abu Jahal akaona, sasa mimi hapa leo nishapata bughia yangu, nishapata matakwa yangu, ile haja yangu ninayotaka shapata. Subiri ya Muhammad, haya maneno ulionieleza mimi hapa, unaona nikiwaita watu nao pia utawaambia, ama hii ni special ni yangu mimi tu? Na Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, naam, nenda ukawaite watu na wakija vile vile mimi nitafanya nini? Nitawaambia kama hivi nilivyokuambia wewe. Akatoka Abu Jahal, jamani, ya ahla Makka, akawaita ili waje wapate kusikia habari hii. Akawaeleza, akawachukua wale watu mpaka wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaeleza kama vile alivyomueleza Abu Jahal. Katika waqaa kama hiyo ama katika haditha kama hiyo, kulipatikaniwa watu sampuli tofauti tofauti. Kuna wale ambao kwamba walikuwa ni Waislamu, baadhi yao walifanya nini? Walienda na maji wakatoka katika Uislamu. Na kuna watu ambao kwamba walikuja kureplace mahali ya Waislamu, walikuja wale ambao kwamba walikuwa hawajaslimu wakaingia katika Uislamu. Na kuna wale ambao kwamba waliamini moja kwa moja, na kuna wale ambao kwamba walikanusha moja kwa moja katika Waislamu na katika makafiri. Ikawa sasa wale ambao kwamba imani yao haijakuwa na nguvu, ikawa ni kusimama na kufanya nini? Na kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanamuuliza maswali, amwambia hebu tueleze kuhusu Bait al-Maqdis ya Rasulullah. Kila mmoja auliza kuhusu Bait al-Maqdis, sababu ni mahali ambapo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa hajawahi kwenda, na wote wanajua kwamba bwana hajaenda huko. Sasa tukitaka kumshika urongo wake ni kutolewa wale ambao kwamba washakwenda Bait al-Maqdis, wamuulize maswali halafu wamsahihishie mtihani wake, mahali pa tiko mweke tiki na mahali pa x mweke x. Fashuqa dhalika ala nabi alayhi salatu wasalam, jambo hilo likamtia wasiwasi sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, kwa sababu wakati alioingia katika msikiti Bwana Mtume alayhi salatu wasalam haukuwa ni wakati wa kwamba aweze kuangalia Msikiti Imtiaz 1 2 3 4, kwanza milango mikubwa ya upande ule ni minne. Kisha kupita hivi dirisha ni moja, na upande ule wa dirisha 1 2 3, speaker ziko ngapi, mataa haya makubwa ni mangapi, rangi imeandikwa ngapi, maneno. Ilikuwa wakati hautoshi, kwa sababu ni kiasi ya kuingia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam na kuswali rakaa mbili na kuwaswalisha mitume kiblani. Hujui nyuma kuna nini, wala hajui kwamba akifika Maka atakwenda kuhojiwa, atafanywa mtihani. Ikawa jambo kama hilo lamtia wasiwasi sana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, TV ya kwanza katika ulimwengu ikatengenezwa wakati huo, ambao waliona TV ya kwanza ni nani? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu akamwekea skrini kubwa hapo hapo mbele ya macho yake, lakini skrini khas. Abu Jahal alikuwa hawezi kuona wala kiumbe chochote. Hiyo ni baina yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Utashangalia nini? Sasa ikiwa ametoka kwenda kumwona Mwenyezi Mungu mbinguni, ikiwa amezungumza na Mwenyezi Mungu, amewaona mitume wote, ameona pepo, ameona na moto, kuona TV pale ni kitu gani? Hilo ndogo katika muujiza yote, hilo ndogo, lakini kutimizwa na kukamilishwa ile muujiza ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akawekewa pale TV yake ambayo kwamba ilikuwa ni digital, ambayo ilikuwa ni smart, kama ni 8K ama ni 16K, safi kabisa, high quality. Akawa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam analoulizwa anatoa sifa ya kila anachoulizwa kwa namna ambayo hata yule mwenye kuuliza pia mwenyewe hajui. Ule mwenye kuuliza pia mwenyewe hajui. Sasa kwa mfano tu, huyu amiri hapa ukimsimamisha, bana waswali mtiazi kila siku, milango ile ya nyuma yako mingapi? Ataanza kubahatisha na kufikiria fikiria na pengine asiipate. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akawa akiulizwa kuna visingi vingapi katika Baitul Maqdis, pale pale visingi vishaletwa 1 2 3 4 5, na pengine na namba pia ashafanya ashaandikiwa. Sallu ala Muhammad. Mpaka watu wakaanza kushangaa, kila analoulizwa milango mingapi, asa milango ni kadhaa, kibla iko rangi gani, ambayo kibla kiko rangi fulani, hii sathi yake imetengenezwa namna gani, imetengenezwa namna fulani, mahali fulani kuna kitu fulani kiko namna gani. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akawa anasifu kila kitu anachoulizwa, anakisifu kama kilivyo. Wakasema kwamba amma alwasfu faqad asab. Wale makhubara waliopewa kazi hiyo wakasema, bwana huyu bwana kama ni hizo sifa mlizozitaka amezitoa 200 over 100, amezitoa zaidi ya vile mlivyozitaka. Kisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya wao washataka dalili walizozitaka wao, yeye akawaongezea na surwa ya dalili, akawapa dalili zingine ili wapate kufahamu kwamba huyu bwana aliozungumza ni ya kweli. Sasa ibakie khiari ni yao, atakayekuamini aamini, atakayejaliwa kwenda zake na njia nyingine aende zake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika barabara yake wakati anakuja kutoka Baitul Maqdis kuja zake Makka, alikutana na kafila, ni msafara ambao kwamba ulikuwa uko barabarani. Akawaeleza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kama alivyoona, na akawaambia inshallah taala Jumatano mathalan hiyo kafila ndio itafika hapa Makka. Riwaya zingine zinasema ikawa jamaa yale walioambiwa na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam yote, manake imefikia hadi kwamba sasa hii ni 100% huyu bwana ashasema ukweli. Lakini sasa wacha tuangalie hili la msafara huu aliosema utafika kweli ama hautofika. Wa idha bilqafila tadkhulu Makkah, sallu ala Muhammad. Mara yaonekana kafila na msafara ule wanaingia Makka, jamaa he, wale pale wale pale wale pale washafika. Wakaanza kuoneshana kwamba kafila aliyoisema Muhammad imefanya nini, imefika. Sasa hapo ndio ikawa mwisho wa mtihani. Wale waliojaliwa kwamba waingie katika Uislamu wakafanya nini? Wakaingia. Na wale ambao kwamba walikuwa wamejaliwa kubakia nje ya Uislamu wakabakia, na wale waliokuwa ni dhuafaul iman, wengi katika munafikina walitoka katika Uislamu, kwa sababu nifaq kila siku haikubakishi katika jambo ambalo kwamba si lako. Nifaq inakupeleka kule ulipo. Huwezi kila siku ukajifanya wewe ni mtu mwema, hali yako wewe si mtu mwema. Lazima ubaya wako utafanya nini? Utadhihiri. Pale pale katika ile habari Inasemekana kwamba Saidina Abubakar hakuwepo, alikuwa hajafika. Ndio baadhi ya Makureishi wakatoka mbio, wamepata habari ya kwenda kumpelekea Saidina Abubakar, akamwambia ya Abubakar, njoo leo kama kila siku tukwambia sisi huyu bwana umeshikana naye, lakini bwana ni mrongo, hakuna mtume wala hakuna malaika, njoo usikie habari anazozisema leo. Saidina Abubakar anambia kuna nini kwani? Kama kuna kitu ambacho kwamba amekisema niambieni. Akamwambia bwana adai kwamba leo usiku huu wa leo kwa masaa kadhaa ameenda Baitul Maqdis, kisha isitoshe ametoka Baitul Maqdis kutoka ardhini mpaka wapi? Mpaka mbinguni amekwenda, ameona, ameona, ameona. Njoo msikie. Saidina Abubakar anambia hata hakuna haja ya kunichukua mimi kunipeleka huko, bora tu iwe ni uhakika amefanya nini, amesema. In kana qala faqad sadaq, inni la usaddiquhu bi khabari as-sama, mimi kila siku huyu bwana huniletea Mwenyezi Mungu amesema hivi na mimi nakubali, asema hivi na mimi nasadiki, na sina shida na yeye wala sina wasiwasi hata kidogo. Nyinyi mmoja kuniambia eti ametoka Maka akaenda Baitul Maqdis, hizo ni habari za ardhini. Mimi huu huniletea mughayabat, unaambia kuna malaika, kuna Mungu, Mungu amesema hivi, ameleta Qur'ani, tutakuwa hivi. Mimi la usaddiquhu bi khabari sama, mimi humsadiqu bwana kwa habari za mbinguni na mughayabat. Kwa hiyo mkija kuniletea kwamba asema amekwenda Baitul Maqdis, hilo jambo dogo kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu aweza kumpa Qur'ani na aweza kumpa kumuonesha malaika, akamuonesha pepo, hayo ni mambo madogo. Kutoka hapo ndio Saidina Abubakar akaitwa Abu Bakar As-Siddiq. As-Siddiqiyya ya Saidina Abubakar ilitokezea hapo. Ndio jana tukasema kupitia kwa imani ya Saidina Abubakar aliyokuwa nayo, hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam inasema lau ingepimwa imani ya Saidina Abubakar na imani ya umma wote kwa jumla, basi imani ya Saidina Abubakar ingekuwa ni kubwa kuliko imani za umma wote kwa jumla. Naam, la in kana qala faqad sadaq. Wakastaajabu sana, amwambia wewe wakubali kwamba bwana leo usiku ameenda Baitul Maqdis na amekuja kabla haijapambazuka? Akasema naam, inni la usaddiqu fi ma huwa ba'du an dhalik au min dhalik usaddiquhu bi khabari as-samai fi ghadwatin au rawha. Mimi hapo kwa hapo, kama ni asubuhi kama ni mchana, mimi huniletea habari za mbinguni na nikazikubali. Naam, kutoka siku hiyo Saidina Abubakar akaitwa kwamba yeye ni As-Siddiq. Siku hiyo kulikuwa na mambo mengi sana, manake moja wapo ni hiyo Saidina Abubakar kupewa hiyo laqab ya As-Siddiqiyya, na siku hiyo ndio wale wenye kutoka katika Uislamu wakatoka, na siku hiyo ndio wale ambao kwamba waliingia katika Uislamu wakaingia, na inshallah mpaka hapo itakuwa tumekomea hapo inshallah. Ni mengi sana ambayo kwamba hatukuyataja, na tulioyataja ni nubdha, ni kidogo sana kuliko yale ambayo kwamba yako katika tarehe hii na yako katika riwaya tofauti tofauti, lakini inshallah kwa haya machache na haya madogo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikishia tukaweza kuyataja, atujalie wale tuliosikiliza inshallah yawe ni nur na mwangaza katika nyoyo zetu, na sisi tulioyasema Mwenyezi Mungu ajalie yawe ni nur na mwangaza katika ndimi zetu na katika akili zetu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.